Mwelewi 100% sana, ninamuelewa kidogo. Zaidi ya miaka 5 alikuja hapo 2021 wakati wa COVID hapo, na akakuwa mshiriki. Nikamuuliza, umekuja kuabudu kama unakuja tu tukue na wewe? Akaniambia nimekuwa mshiriki, nimekuja na familia yangu, na nikampokea. Jina la Yesu lipewe sifa. Namba 2, mwalimu ni wale watu wataongea ukweli, atakwambia tu kile kiko kwa roho yake. Ukiwa ukwenda ukia withinika, lakini atakwambia ile ya ukweli, na hiyo ingine ataachana na wewe uache ukifikiria. Jina la Yesu lipewe sifa. Kila mtu ako na weakness na advantage zake, lakini tangu tuunganike na mwalimu, hata akiwa shule akinipigia simu, Apostle, usisahau mimi, wewe ndiye mchungaji wangu, lakini akikaakaa namwambia sijaona fungu la 10. Bwana asifiwe sana. Hey, vitabu zitafunguliwa. Mimi nasemanga kila mahali vitabu zitafunguliwa. Be Reverend wetwa wa ACK kwa kitu marehemu wetwa Canon Simba ita wenye mathiko angi metwa makibeti wasio mwangambie pastor wakwa bunza ndukatie mabuku itina mabuku makabuanywa mwina hata iwe ukika kilondo wonze siasia ni maumaza kilungu kia kumi ndukasembe yai maundu nakwenda ikiwa matembea Sema Yesu nditaiwe. Maana lazima niangalie vitabu. Leo mwalimu ndanda zichadini na kalendo nyoka na vitangia mabuku mwina hata iwe. Leo bahati yake nene vyangie sitwa ya muka none ya pia pia eza mwandikuka oh mubaithio Jina Yesu nditaiwe. Lakini natia nje naona muka naona Salome na simu iwa katano naona Salome lecha yo ibuku ya kila bantu naona Salome ya pia ya mwisho naoni ya pia na manele tutoke kweli bai bantu mabuku make kwata makabuanya kila bantu siku ya Yesu nditaiwe. So hiyo ni mwalimu na ninawapenda sana, na watoto wake ni washiriki. Kuna kasichana mkamoja napenda sana kanaitwa Susan Kamete, kuwa na huduma mzuri sana, kakishika microphone ndio loshishaka balosiza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, neema ya Bwana itoshe. Mwalimu, kile kilikataa, this time round nimekuja kufungua anga niseme kitakubali tena katika jina la Yesu. Semeni amen. Leo kuongea mambo machache, alafu nitaombea na familia ndio nipatie MC we. Nzebe iki group mbingi cia andu maita MC ya 2027 ndina somi kawethi yai. Angi mengulia kwa kitu basa uye onye bebane ta mubeta. Uye mama aliara ngera muyoka kuluma na ukele mao kitaweka nacho kwambo manza ngai. Mai manza mbesa. Nzi andu maita ile maende mbesa. Tena mbesa wewe. Tega moka mukeria. Finishing grace ama finishing anointing. Hiyo ndio nimekuja kuongelelea mwalimu. Then after finishing grace nitafungua chapter kingine inaitangwa new season kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mhubiri, niko na makaratasi, nilienda darasani. Sema amen. Kumweka ngima na maombi komanda. Kwa hivyo Yesu ni Mungu. Finishing grace, nataka unifungulie, kabla unifungulie kitabu cha Luka, ninapoongelelea finishing anointing, mwalimu, nataka kuongea mambo machache hapa kwako. Kuna anointing moja ama neema moja nimekuwa nikieleza watu inaitangwa starting anointing ama pioneering grace ya kuanzisha. Mwalimu, ulipoanzisha maisha haya ulianza vizuri. Ni watu wengi wanaanzaga na wanakata tamaa, wanashindiwa kwa njia. Wengine mlianza na wao Mr. Muthui, baadaye wengine wakaachishwa kazi, wengine wakapatwa na kesi ya rape wakafutwa, ama ndio hiyo kuachishwa, wengine wakakufia njiani. Lakini wewe mwalimu Munyolo bado uko hai. Ile grace ya kuanzisha Bwana akakusaidia na ukatoboa. Mtu aseme amen. Kitu cha kwanza, hata before niendelee, ninaweza nikakunenea na nikatabiri katika maisha yako ni kwamba kile utakachokwenda kuanzisha, neema ile iliyobeba Mutua, neema iliyobeba Jeremiah ikakubebe hata wewe ukakamilisha salama katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana kuna majamaa wanakatanga wengine.
Maliza. Unaanzishanga jambo lakini ukwambia no hukunukilitwe. Unaambiwa acha tuone kataenda mpaka wapi. Mimi nitakunenea baraka kama mtume, kama mtu wa Mungu. Maana Filipi anasema whatever he started, he is so faithful. Aibebe mpaka dakika ya mwisho. Mtu aseme amena. Grace ya pili ama namba 2 inaitangwa power, maintaining power anointing. Hapa katikati hiyo makolio ni mazaina unaanzaga, lakini hapa katikati unapata kuna changamoto. Wengine wanasema oh, sitaendelea na haya mahubiri aliatukanenge nzembo ya maneno ya manatu nitaachia katikati. Mwalimu akiwa mti wa mkua undukwite kwanya leo kwa mwako tukiauya, yaani unapata hapa katikati kuna neema ya kumaintain kile ulichopewa na Bwana. Mtu aseme amena. Wengine wanapewa kazi wanaomba, oh pastor niombee nipate kazi, oh niombee niomba kwa nala. Baadaye unapokea kazi, lakini ile grace ya kumaintain ile kazi hakuna. Kana wakiza ile wako shilingi yuri ndio wako ndio magonjwa inainuka, ndio watoto wanafunikwa, inaitwa spirit of almost there but never there. Unajaribu kumove lakini unavutwa. May the Lord God help you today in the name of Jesus Christ. Ukianzisha hata hapa katikati kusiwahi onekana mtu ndio makwashisha za Laila. Sema amen. Ambia mwenzako hiyo tutamtafsiria baadaye. Jina la Yesu lipewe sifa. Wewe semanga amen, siwezi kukutupa kwa shimo. Am I talking? Am I talking? If I'm talking, sema apostle, you are talking. If I'm talking nonsense, sema nonsense. Nonsense si mingi. Pigia Yesu makofi mazuri. Alafu unapata unajua aliyokodi aliyo ya kupewa bidii ya sababu ya kuiwa bidii ya leo kuwa kaboe. Akaje kaseka akatombe kakite suani uwe no mbule kaja koe. Lakini ana kwa azima. Bwana asifiwe sana. Sasa utaka kwa maintain hiyo neema mwalimu, uli maintain already, maana ninaongelelea past tense, vitu umevuka na watu wengi hawavukangi. Kuna neema ingine inaitangwa sasa finishing, ya kumalizia. Hapa ndio unaona uko mwaka wa 38, 39, huu kwa mbingu tarehe yeye ninasikia hapo mashetani wanachukuanga mamlaka. Bana kama sio ndio nitoke kilimuche kwa nitoke bingwa nganzia. Zika Yesu ni taiwe. Bana male na kwa mteke mwina taiwe. Kwezi yake yake na kale ni nukati kale. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa ikafika mahali kazi akaritaya vizuri, lakini pesa yake ikakwama. Mimi nakwambia ukweli wa Mungu, I am not pretending. Mbesa syakwama na wewe angine manengo sia retire monse, lakini syake ni kiara zikakwama kabisa. Sasa ikabidi sasa hapo nimwite, sasa hapo nikagumu kwa roho, yani na nikanalaria na ndoto nena luka siadela, nikaangalia nikamlika amba nena kibindu na mwamba kuinuka. Akakuja tena Jumapili akaniambia kimeumana. Sasa hapo ndio nilisikia breakthrough imepenya. Nikamwambia nimesikia Mungu amefungua anga, pesa zitaachiliwa nao ukamtumikie Bwana. I can prophesy mwalimu na wale wengine, chochote kilichokwama kwa maisha yenu Bwana akafungue kwa anga na kikaachiliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Andiko inasema Danieli ameomba siku 21, but in the very first day he prayed, God heard the prayer of Daniel na akaachilia maombi, but the king of Persia, mkuu wa Ujerumi, akakamata maombi yake. Wengine sio kwamba.